Viongozi wa kamati maalumu ya waathirika wa kampuni ya Masterlife wamempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuonesha nia ya dhati ya kuhakikisha kila mwananchi aliyeweka akiba yake ya kifedha katika kampuni hiyo anarejeshewa haki yake. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Rashid Ali.
Pongezi hizo zimetolewa kwa nyakati tofauti na viongozi wa wahanga hao pamoja na wajumbe ambao walijumuika kwa pamoja katika ukumbi wa Hall la Takwa lililopo Mlandege kwa lengo la kutoa taarifa ya mrejesho wa kikao kilichowakutanisha uongozi wa wahanga wa Masterlife pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Thabit Mohamed Saleh amesema ni vyema wananchi pamoja na wahanga hao kufahamu dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuhakikisha haki zao zinarejeshwa kwa wale wote waliowekeza fedha zao katika kampuni ya Masterlife.
Namna rais alivyotupokea, namna rais alivyolipokea, tulivyomtambua jinsi alivyolishughulikia jambo hili, tunastahiki tumpe pongezi, na pongezi hizi tunazitoa hapa kwa niaba yenu.
Takbir. Takbir.
Rais machozi yamemlenga kwa jambo hili, anatokwa na machozi kwa jambo hili. Rais katupa dakika 45, kaghairisha vikao muhimu vyake hata vya watu kutoka nje ya nchi, akatuongezea saa 1:30 nzima tukakaa naye rais, kwa sababu anatafuta utatuzi wa jambo hili. Sisi pamoja na nafasi yake rais, na kwa kumtambua ni hodari wa kupokea ukweli, hodari wa kusikiliza na kutafuta ufumbuzi, tulifunguka kisawasawa, hatujaogopa.
Aidha amesema kwa sasa wameridhishwa na hatua zinazoendelea kuchukuliwa na Rais Dr. Mwinyi katika kuhakikisha haki zao zinapatikana na hivyo kuwaomba wahanga wote kuwa na subra huku akisubiri michakato ya serikali ya kukamilisha zoezi la kupatikana kwa fedha hizo.
Alipe watu tu pesa zao, hili jambo limalizike. Ikiwa sababu afungue akaunti zake alizoshikia rais na serikali yake na mamlaka zake, hilo hata sisi tumekubali, si busara. Hatujui akishakumaliza rais, huyu mtu yuko nje ya nchi, binafsi hakuna uwakilishi wake wa moja kwa moja uliokuwa tayari kukaa na rais, labda umekaa kwa kupokea salamu tu, lakini sio kwa maamuzi. Hawezi, na mwenyewe kathibitisha hawezi kuziachia account, lakini yeye hawezi kudhulumu hata singe ya mtu mmoja, na anajua ana dhima hii, na sisi tunamsafisha na tusimame kidete kumsafisha. Hatujawahi kumwona kiongozi mwenye utayari kama katika historia tulimuona Saidna Umar na Saidna Umar bin Abdul Aziz, mjukuu wa Saidna Umar, kama tunavyomshuhudia kwa hili, tunakaa mashahidi kwa mheshimiwa rais wetu analisimamia lipasavyo kuhakikisha watu wanapata haki zao.
Nao baadhi ya washiriki katika mkutano huo ambao ni wahanga wa tukio hilo wameendelea kumuomba Rais Dr. Mwinyi kuendelea na juhudi zake ili waweze kupata fedha zao, huku wengine wakisema kwa sasa wamekuwa na wakati mgumu baada ya kukopa fedha kwenye taasisi za kibenki na watu binafsi na kuziwekeza katika kampuni hiyo, jambo ambalo linawaletea athari kubwa kushindwa kulipa madeni yanayowakabili. Kikao hicho kimemaliza huku matumaini ya wahanga hao yakipatikana na kwa sasa wakisubiri hatua ambazo zitachukuliwa na serikali ili haki zao ziweze kupatikana. Rashid Ali, Island TV.